Tuko na mfumo wa kisiasa na uongozi ambao mara mingi hauzingatii kazi ambayo kiongozi ameweza kufanya. Na uzuri ni kuwa namna nilivyosema, uongozi wetu ama mfumo wa kisiasa inaongozwa na katiba. Tunajua ya kuwa nchini mwetu Kenya uchaguzi unapigwa kila miaka 5.
Ndio.
Lakini shida ambayo tunaofanya ni kuwa huwa hatuchukui nafasi ya kujiuliza huyu kiongozi ameweza kufanya nini.
Ndio.
Yaani hatuna zile mechanisms za kuassess performance ya kiongozi. Na kila mara sisi kama County Governance Watch huwa tunatoa ripoti tofauti tofauti haswa kulingana na namna magavana wanafanya kazi. Lakini kitambo tukianza kufanya the County Governance Index, tulikuwa tunazingatia ranking ya magavana. Tuseme kwa mfano gavana wa Nairobi pengine ni namba 13, gavana wa sijui wapi ako nambari 1.
Ndio.
Lakini mfumo wa sasa hivi tunazingatia masuala ambayo ni ya karibu kwa mwananchi.
Ndio.
Masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala ya barabara ama infrastructure generally, masuala ya afya na pia masuala ya accountability.
Elimu chekechea. Ndio.
Kuna wenzetu ambao pia bado wanafanya utafiti na wao wanafanya ranking ya magavana. Kwa hivyo ule mfumo ama mlengo ambao wanapeana kwa magavana ni mlengo ambao ni ya kisiasa. Na pengine cha msingi ni kujiuliza, kabla tupigie kiongozi kura, tumempea nafasi, ameweza kutufanyia kazi ya aina gani? Kwa hivyo mwananchi kule chini, ingaje Mheshimiwa Michael anasema ya kuwa wananchi wako na simu na wako na social media na kadhalika, lakini hawajapewa ile nguvu ya kuhakikisha ya kuwa wana uwezo wa kufanya serious accountability. Kumaanisha ya kuwa Auditor General akipeana ripoti yake, Controller of Budget akipeana ripoti yake, je, wananchi wanaelewa hizi ripoti? Ya pili, kama kuna uporaji wa fedha za serikali gatuzi ama county government, ni hatua gani huyu kiongozi anachukuliwa?
Naam.
Kama ni issues za, tuseme za impeachment wa gavana na mswada unaendelea na majadiliano yanaendelea, je, msingi wa impeachment ama kutozwa kazi kwa huyu gavana ni ipi?
Ndio.
Na je, wananchi wanaielewa? Na ndio sababu kama tunaweza tilia manani ama tuweke mkazo kwa sauti ya mwananchi na ile accountability, citizen driven accountability, nafikiri hata hawa magavana watashtuka, wataanza kujiuliza, mbona wakazi wa Nakuru wanasema ya kuwa 30% ya bajeti haiendi namna imekuwa appropriated. Je, kwa nini wananchi wanasema ya kuwa zile malengo, zile projects ama programs ambazo tuliweka kwenye CIDP, the County Integrated Development Plan, ile mpango mwafaka wa uendelezi wa serikali gatuzi, kwa nini wananchi wanasema ya kuwa hizo projects hawazioni?
Ndio.
Nakumbuka tukianza mwanzoni nilisema ya kuwa wengi wa viongozi wetu hawana nafasi ya kujadiliana.
Ndio.
Hawaketi wao wenyewe na pia hawaketi na wananchi.
Ndio.
Na ndio sababu wengine ambao wamehojiwa kule Nakuru watasema ya kuwa hata chenye kinaendelea kwenye serikali yetu gatuzi sisi hatuijui, hatuifahamu, lakini kila mara tunaona kama kuna public participation, sehemu ya mwananchi kutoa maoni yake, tunaona kama bajeti inapitishwa, tunaona kama gavana akikampeni akipiga siasa kuna manifesto yake, anasema nitawafanyia hivi, nitahakikisha ya kuwa hii imefanyika, lakini baadaye hatuoni kama kuna haya maneno yanatiliwa manani.
Ndio.
Kwa hivyo sisi kama wananchi nafaa tujiulize kabla tupigie mtu kura.
Ndio.
Si ati ni fedha anatuletea, si ati anaongea lugha the same as lugha yako ama anatoka kwenye klani yako. Tujiulize, je, kama lengo la ugatuzi ilikuwa ni kuhakikisha ya kuwa services zinapelekwa kule mashinani, Huyu kiongozi ameweza kuhakikisha ya kuwa hizi services zimefika kwenye sehemu zetu za kuishi.
Ndio. Zimefika.
Kama sivyo, tujiulize, sababu kila mara watakuja watu wengi tu wanataka kuwa magavana, wanataka kuwa sijui maseneta, wanataka kuwa whatever they want to be. Na pia kuna kile chombo cha kisiasa ambayo pia mara mingi inawapiga chenga wananchi wengi sana ambao wanataka kuwania viti.
Ndio.
Tujiulize sehemu yetu kwenye hivi vyombo vya kisiasa ni vipi? Sababu kama tunaweza kuwa na a strong hand, inamaanisha ya kuwa pia tutakuwa na say ama tutakuwa na maono mazito tena makali kwa yule ambaye anapewa tikiti na chama cha kisiasa.
Bila shaka.
Lakini kumbuka ya kuwa sasa hivi twajua kukuwa gavana wa gatuzi kama Nakuru, tunajua ni pesa ngapi unahitaji kupiga siasa, kupiga kampeni mpaka uchaguliwe gavana.
Unahitaji na kuingia kwenye kiti
Ukienda hapa Nairobi, tunajua ni
kiasi fulani.
kiasi fulani. Kwa hivyo sisi kama wananchi tujiulize, ni vipi tunaweza influence ile fedha ambao hawa wanatumia ili tuweze tuhakikisha ya kuwa wakishachaguliwa na wawe magavana na wawe hao viongozi wetu ambao tunaongea juu yao, yale maneno ambayo watayafanya ni maneno ambayo yanazingatia malengo yetu sisi kama wananchi. Lakini kisiasa, mwanasiasa huwa anasema, lakini mbona mnanitaka niwajengee barabara ilhali ile fedha ambayo niliwapea mnichague lazima ni recoup, lazima nirudishe kwenye ilitoka.
Hamtaki nirudishe.
Kwa hivyo kuna ile imbalance kati ya matarajio ya mwananchi na pia matarajio yake mwanasiasa. Na mara mingi yule ambaye anaumia katika masuala kama haya ni yule mwananchi.
Bila shaka.
Naam.
Naam, shukran sana wataalam, Bwana Kevin Osido, mtaalamu wa uongozi, mkurugenzi kutoka County Governance Watch, na vilevile Michael Agwanda ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Mtazamaji, tunaendelea kupata hisia kutoka kwa wataalam na vilevile kukushirikisha mashinani. Kule Taita Taveta, mwandishi wetu Julius Mariki hivi sasa anazungumza na wakazi. Mariki, Wakenya wanasemaje kuhusu uongozi wa ugatuzi?